Ujenzi wa studio za televisheni ya shirika la utangazaji Tanzania TBC jijini Dar es Salaam umekamilika kwa asilimia 94. Akikagua maendeleo ya ujenzi wa studio hizo, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema ameridhishwa na maendeleo ya ujenzi huo na kuongeza kuwa jengo hilo litakapokamilika litaweka taswira mpya katika mfumo wa utangazaji kwenye shirika hilo. Mwanaridhi wetu Ngarayai Ole Kimosa anatupitisha kwenye taarifa hiyo.
Machi 30 mwaka huu, shirika la utangazaji Tanzania TBC ilizindua mfumo mpya wa upashanaji wa habari TBC Aridhio dakika 120. Miezi 6 baadaye ikatekeleza mradi wa ujenzi wa studio za televisheni, na hapa ujenzi huu umefikia zaidi ya asilimia 90. Waziri mwenye dhamana Daktari Harrison Mwakyembe anafika hapa na kueleza machache kuhusiana na ujenzi huu.
Lakini leo nimefarijika sana. Nitumie nafasi hii kupongeza sana management ya TBC, uongozi wote pamoja na idara mbalimbali za serikali na wenzetu ambao tunashirikiana katika ujenzi wa hili jengo, serikali ya Jamhuri ya Korea, kwa kazi kubwa ambayo imefanyika.
Waziri Mwakyembe amesema watumishi wa TBC wameendelea kutumikia taifa kizalendo hata katika kipindi kilichopita cha ugonjwa wa korona.
TBC na wafanyakazi wenye uzalendo wa hali ya juu na kujituma. Mkumbuke tulitingishwa sisi kidogo hapa na COVID-19. Watu wengi wakafikiri hata vipindi vitaisha. Hapana. Vijana wetu waliendelea kufanya kazi vizuri kwa uzalendo wa hali ya juu. Watu waelewi kwamba tulikuwa tumetingishwa. Tulikuwa tumetingishwa hasa.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa TBC Martha Swai amebainisha mikakati ya matumizi ya studio hizo.
Sasa vijana wakae mkao wa kula. Tunaandaa vipindi ambavyo wao watafurahi. Sio vipindi vya kuburudisha tu, lakini kuwaelimisha pia, kuandaa. Kama unavyofahamu, nchi hii asilimia zaidi ya 60 ni vijana. Kwa hiyo unapoandaa vijana, utegemee kwamba maendeleo ya kesho ya taifa yatakuwa mazuri zaidi.
Mkurugenzi wa huduma za ufundi TBC Upendo Mbele akaweka bayana kuhusu asilimia 6 zilizosalia kukamilisha ujenzi wa studio hizo, huku mkuu wa TBC2 Mwasu Mpore akieleza maandalizi ya vipindi vinavyotarajiwa kukonga nyoyo za Watanzania.
Hizo asilimia 6 tunazihold kwa sababu ya miundo ya studio upande wa kiyoyozi. Mfumo wa kiyoyozi wa awali uliokuwa umechaguliwa, uliokuwa umependekezwa na mkandarasi mshauri, ulikuwa ni ule wa kukaa chini, AC zile ambazo zinafungwa ndani ya studio. Sasa tukasema kutokana na utaalamu wetu wa kistudio na studio mbalimbali ambazo tuko nazo na ambazo tumekwisha kuziona, kwa kweli ule mfumo haukuwa sawa. Kwa hiyo ilibidi tulikaa kikao tena cha maafikiano, tukaafikiana katika kubadilisha mfumo kabisa wa studio.
Tuna vipindi vya watoto ambavyo pia tunafanyia nje kwenye mashule na sehemu mbalimbali. Hivi tunavyo 12 navyo. Tuna vipindi vya dance la bongo, hivi ni vipindi vya muziki wa Afrika. Vyenyewe viko 7. Kuna vipindi vya mitindo na vipindi vya mazoezi.
Hadi kukamilika ujenzi wa studio hizo unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 2. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa wa TBC Aridhio.
Naam, shukrani sana Ngarayai Ole Kimosa.